Praise God once again. My name is Glory Kendi and I'm born again. It's not an anomaly. Sisi wanafunzi kwenda shule first term, second term na third term, bado umerudi nyumbani ukiwa sawa. Hiyo ni kitu ya kushukuru Mungu. Nikimalizia niko na story. There was a man who was a pastor. Huyo pastor alikuwa anatumikia Mungu sana, lakini siku moja akakuwa ameweka crusade kubwa sana na ilikuwa na watu wengi. Wakati wa pasta kufika kuhubiri, mvua ikanyesha kubwa ya mafuriko. Pasta akakasirika, akauliza Mungu, "Mungu, hii ndio mpango ulikuwa umenipangia, nikifika kuhubiri neno lako ukanyesha, ukaleta mvua?" Ndio pasta akakasirika kutoka hapo, akasema hata ishughulika katika nyumba ya Mungu tena. Akaenda kwa mambo ya usherati, akaanza kulewa. Siku moja akiwa amelewa akaanguka kwenye mtaro. Watu wakapita, wanaume wawili wakasema, "Huyu ndiye pasta ambaye tulikuwa tumetumwa ile siku ya crusade tumuue." Ndio pasta kusikia hivyo akarudi tena kwa Mungu, akanyenyekea, akamwambia Mungu, "Nisamehe, sikujua kwamba ulileta mvua ili kuniokoa kutoka kifo changu." Na akarudia Mungu. Ndiposa nawaambia washirika kutoka leo, jambo linaweza tendeka, unauliza Mungu, "Hii ni kitu gani ambayo ninapitia?" Lakini hujui Mungu ana jambo ambalo nimekutendea mbele zako. Inaweza kuwa ya majaribu ndio inaleta baraka yako. So just cope with the situation how it is. Be blessed.